Unakula yai na anayetaga yai.
Hebu sikiliza Msigwa, sikiliza, sikiliza. Iwe siri, wewe ni kijana mwenzangu, kwa sababu umeona hapa. Hebu nyamazie basi.
Unaona maneno mengi yamesemwa, wewe unatembea na mke wa mchungaji. Mimi hata nikawa nakuheshimu sana, sawa? Lakini leo nimeona kwa macho yangu. Inamaanisha sasa jiwe moja ndege wawili. Anyway, nifunike kombe mwanadamu apite. Sasa nani mwanadamu kati yako wewe au mimi?
Hapa hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu. Yaani nakuhakikishia ukinyamaza nitakupa vitu vingi sana.
Kweli ndafurahi. Shalom, shalom.
Shalom.
See you. Ubaki na amani.
Amina.
See you. Unakula yai na mtaga. Okay, see you, see you. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Karibu.
Asante.
Mbona umekunywa kidogo?
Kidogo. Umeridhika?
Sasa mpenzi wangu, naomba nitangulize samahani kwanza. Najua wewe mwanaume wangu ni mtu wa mishemishe, mihangaiko, lakini mimi nimekupigia simu ya ghafla na umekuja hapa saa hizi. Samehe kwa hilo.
Usiniombe samahani. Yaani wewe simu yako moja tu ni sawa na simu 1000 za wateja wangu. Usiniombe samahani.
Ah, nafurahi kusikia hivyo.
Mimi mwenyewe napenda ufurahi.
Sasa mpenzi wangu, mimi nilikuwa na ombi kidogo. Baada ya kuona hizi purukushani, fujo, heka heka za Zuberi, maana Zuberi ameshakuwa kama ni king'ang'anizi. Kwa hiyo baby, kitu ambacho nimefikiria na nimeamua ni kuombe mpenzi wangu, kwa kuwa mimi nahitaji sana amani na hiki kitoto changu, na wewe sitaki tugombane. Nimeona baby unihamishe hapa ukanipangie sehemu nyingine.
Wewe uame?
Ndio baby.
Sawa, hilo haina shida. Tapambana nihakikishe napata nyumba. Taongea na madalali wenzangu, tutatafuta nyumba. Mimi ninachotaka mtoto wangu akae mazingira mazuri, masafi, ili akue na wewe pia. Yaani I enjoy. Sio unanielewa? Kwa mimi napenda uwe na furaha muda wote, kwa hiyo usijali.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe nakupenda sana. Mneno wewe mtoto wewe unanimaliza mimi wewe.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Kwani wamesikia? Ah, maskini.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Umejuaje?
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Pawa pawa, penzi lenu lina pawa pawa. Ah, shemu kama shemu.
Niambie.
Ai, se safi. Ah, nai. Mambo. Eh?
Sasa hiyo hapo ndo rangi yako, mtoto unanawili, mtoto unamelemeta, buju buju. Kwamba nikajua huyu ni Malaika Mariamu. Ndio hakunaga Malaika Mariamu, kuna Malaika Gabriel, lakini yeye si mtoto wa kike. Kwa hiyo Mariamu ndo yule pale, si ndo Yesu mama yake, imagine. Aise, unamelemeta nai. Tofauti na ile pale rangi yako ya zamani. Zamani ulikuwa na rangi nyingi nyingi. Kama Mbagala rangi tatu. Imagine. Ah, sema na wewe shemu umenawili. Kwanza ni vibaya kumsifia shemu. Sema shemu, nimeamini kwenye mafanikio yote ya mwanaume kuna mwanamke nyuma ambaye ndo huyo hapa Nai. Ah, I say. Ah, unakumbuka kwenye harusi yenu ile pale nilinogesha harusi kupitia ile pale harusi yenu.
Basi.
Unajua nimekuwa dansa huko ananiita hasa ile pale style yangu ya Ah, I say harusi yenu ilikuwa pambe, iliacha historia pale kijijini. Ah, vipi lakini Kapo, new couple. Ah, vipi lakini mshapata kengine nini au bado?
Kengine kinini yani?
Kengine kanini?
Jamani nanyi. Au amfanya. Yaani mshapata katoto kengine?
Hapana, mimi na mume wangu bado hatujajaliwa mtoto.
Aha. Sema saizi sijapata kengine, tupo kwenye process. Ukisema hamjapata inamaanisha wewe na yeye hamna nguvu. Okay, anyway, vipi lakini ulishamwambia Shem kwamba una mtoto mwingine nje ya ndoa, ulizaliaga nje ya ndoa na siku ya harusi tulimficha?
Wewe unaongea nini?
Nasema ulimwambia Shem kwamba una mtoto wa nje?
We naye. Wewe una mtoto?
We, ni siri, ni siri. Usiseme sana.
Hapana mume wangu, ningekuwa na mtoto ningekwambia.
Nai, nisikilize, concentrate. Nasema yule mtoto ambaye wewe hapo ulizalia nje ya ndoa kipindi kile tunasoma, ulizalia nje kabla hujafunga ndoa na huyu hapa. Yule mtoto ambaye siku ile kalikuja kwenye harusi yenu, mimi ukasema mbona kakaficha kwa katoto, nikakaficha kule chooni. Nasema ulimwambia? Manake wewe si mtoto.
Wewe unaongea nini vile?
Wewe naye una mtoto?
Hapana mume wangu.
Yaani wewe ndio maana nilikwambia hizi habari nilishazisikiaga muda mrefu. Ulipiga magoti ukalia nikakusikiliza.
Nilisikia mara mwisho sijui upo la pili, sijui uko la ngapi. Ni mkubwa mtoto wake wewe, unadhani mdogo na nili shemu? Anyway, see you couple. Au amesikia ila hajaelewa, au ameelewa ila hajasikia. Hivi nilikuwa naenda wapi, huko au huko? Shemu mtoto wake ni mkubwa tu. Wewe kumwambia Shemu, be faithful. Heri wenye moyo safi
Tena unaongea nini mbele ya mume wangu?
Anaongea nini? Unaongea kitu gani wewe? Wewe si ndio ulikuwa unanificha mimi kama una mtoto?
Hapana mume wangu.
Si ulikuwa unanificha kama una mtoto wewe?
Hapana mume wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unanifanya mimi kama zumbwambwa, si ndio? Hivi mwanamke wewe ni kahaba wewe, si ndio?
Hapana mume wangu. Please, hapana, mimi sina mtu, simsikilize yule.
Lakini umewezaje kunificha kitu kama hiki? Kuuliza kwa mara nyingine. Una mtoto na unanificha, si ndio? Una mtoto na unanificha, si ndio?
Hapana mume wangu, ningekwambia kweli sina.
Kahaba mkubwa.
Baby, mume wangu. Yaani umeonekana juu hata vitu vya kuongea mbele za watu. Baby.
Aise, hatari Zuberi. Tatizo lako wewe umeendekeza ubabe na hujui kabisa mimi ni mzee wa connection hapa mtaani. Kuna siri yote mimi nisiyoijua hapa mtaani kwetu?
Hapana, tatizo lako wewe pia Mboneke, unapenda sana mambo ambayo tunaongea mimi na wewe kumpelekea mke wangu nyumbani.
Kumlazi bwana, si unajua mimi friji langu ubovu. Imagine. Na hivi unakumbuka yule pale mchepuko wako ambao ulikuwa unataka umfanye awe mke mdogo na tulimzungumzia tukiwa hapa hapa. Mi namjua yule.
Wewe umemjuaje?
Tunajua mi ni mzee wa connection, kwa hiyo nikamjua. Siku ile alikuja na rafiki yake akawa anataka eti viwanja niwauzie, nikawaonyesha pale. Nikakaa na watoto fulani wa mjini hivi. Unasikia, sikumjua kwamba wewe pale unachapa. Eti unachapa, ushachapaga. Na wewe kwa kuchapa kama ng'ombe za Wasukuma. Wasiposikia fimbo Zuberi mpaka ukaacha alama na mimba yako. Sasa siku ile nikakutana nao kule wanatafuta kiwanja, wewe ukapiga. Maski, mimi sijui nani alipiga, ila niliposikia oh Zuberi ni nani, nikasema Zuberi huyu mwanangu mzee wa Totos. Wewe bwana, mpaka sasa ubao unasomeka 5-0. 4G. Unajua?
Unajua hadi sasa hivi mwenyewe kuna kitu sielewi. Kwa sababu nikimpigia simu hapokei na nimeenda nyumbani kwake zaidi ya mara 10 sijamkuta na sijui tatizo nini hapa.
Maskini. Au ulimkuta hayupo?
No, sijamkuta.
Au alibadilisha line?
Hapana, nampigia hapokei.
Au wewe ndio uliyebadilisha line? Maskini. Ene bwana, mimi sijui hayo mambo yenu bwana. Bwana Zuberi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kumbe hutaki, mimi naondoka.
Sema, sema, sema.
Sasa usiseme hivyo kibabe, sema sema. Niseme nisiseme?
Okay, sema.
Hebu punguza bwana, sio hiyo toni. Niseme nisiseme?
Okay, sema.
Hivi unajua mchepuko wa mchepuko wako kampa mchepuko wake mimba yako akulelee.
Na ni Minashi?
Umejuaje? Mimba yako kampa yule pale jamaa ambaye anavaga shati moja kama la send off la kipaimara. Yule jamaa dalali ambaye hana nyuma wala mbele.
Hii inawezekanaje? Minashi mimba ameshatoa tayari.
Eti Minashi mimba yako ashatoa. Minashi hajatoa, kwa taarifa yako kutoka chanzo cha habari kutoka kwa Mboneke. Minashi hajatoa mimba yako. Mimba yako anayo. Na hivi punde anaweza akajifungua.
Hapana, hii inawezekanaje?
Inawezekana ukiamini. Kingine, unatamani mtoto atakayezaliwa afanane na wewe au afanane na yule pale jamaa wa shati moja?
Sasa damu yangu kwa nini afanya na mtu mwingine?
Si mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, si analea yule.
Hapana. Hii haiko sawa.
Nanili, nani? Zuberi. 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 Hiyo ni Zuberi akiwa na hela. Asipokuwa na hela sasa. Zoba. Mbona nataka unipite naye kulikoni? Kaone kule.
Wewe umefuata nini hapa kwangu?
Wewe inamaanisha swali gani hilo unaniambia? Wewe ni kama sumaku, yani unanivuta, nivute kwako, ni wewe wako dai.
Wewe unajua hapa ni kwangu. Mume wangu akitokezea hapa kuone na kuaje. Alafu kibaya zaidi, wewe uliniambia kwamba tufanye mara hiyo mara moja. Nikakukubalia tu tukafanya. Kinachokusumbulisha sumbulisha kila saa unakuja kufuata kwa nini?
Nimenogewa, umenionjesha ni tamu, mteja lazima arudi.
Eti ni tamu ndo nimekwambia baba, game over. Game over.
Kitu kingine ni kuibie siri, sawa? Mimi nikautunza uvulana wangu. Lile tukio ambalo ulinipa mimi, wewe ndio umeniharibia mimi uvulana, imagine.
Hivi wewe unajua jana kimetokea nini?
Ilitokea jali kuumiza.
Hayakuhusu.
Sasa sikiliza, mimi nilikwambia mapenzi yetu sisi ni kama bahari, sawa? Yaani hayana mwisho, no ending. Nilikwambia kabisa, na wewe toto la moshi unayaweza.
Unasikia kilichotenganisha wewe na Moshi, Tanga ukagoma, nikasema kwa sababu mlima na wewe una mlima. Shembebi, Shembebi. Aha, okay. Sasa kwa taarifa yako unasikia? Kwa taarifa yako vita ishaanza. Shembebi. Sasa unasikia hii inakuwa ni movie ya kivita, sawa eh? Sterling atapatikana. Halo? Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Ah, kwani wamesikia?
Ah, mrembo, mambo.
Poa, vipi?
Samahani, kuna kitu naomba nikuulize.
Karibu.
We ni mgeni huu mtaa?
Hapana, mwenyeji.
Ah, we ni mwanamke wa tofauti, sijamuona mwanamke kama wewe kwenye huu mtaa.
Yaani wewe tumekutana hapa afu unaanza kuniambia mambo ya hivyo. Na akili kweli?
Ulivyo mzuri, naona kabisa unafaa kuwa na mimi.
Umenionaje?
Ah, samahani sister, ni moyo. Nahisi unaweza ukadhani nakosea, lakini nilivyokuona tu moyo wangu uliruka pa, nikasema yes, okay, na this is my type.
Nicheke.
Ah, hata hivyo mrembo, nakuona unatembea kwa mguu, naweza nikakueskoti na usafiri, naweza nikakupa chochote unachokitaka.
Kwa usafiri gani?
Sasa unapanda hapa, alafu ni hivyo Mnyamwezi, sinaona mimi nina pesa zangu, naweza nikakufanyia chochote unachotaka.
Bahati mbaya sio type zangu.
Hamna, yani hayo mwaga mnaongea tu, lakini ukweli unakuwa unaujua moyoni. Wewe angalia mimi nilivyo, black, medium, handsome fulani hivi, lakini tusa. Waga mnasema hayo.
Aha. Sasa kumbe umeamua kuniacha mimi kwa sababu ya huyu hapa dalali mpuzi, si ndio?
Afu wewe, mimi sio mpuzi.
Unasema?
Mimi sio mpuzi.
Naam?
Mimi sio mpuzi.
Sio mpuzi. Sasa unasikia, kwa taarifa yako, nguo alizovaa, hiki kipikipiki na hii hapa begi. Sawa, hiki kipikipiki wanakodisha pale mtaani kwetu 1000 kwa lisaa limoja. Hizi hapa nguo amekodi kwa jamaa mmoja anaitwa Hasani, na hiki hapa kwa Hasani. Yaani unaniacha mimi unatembea na ucho kabaya, dalali tu huyu.
Hivyo una akili, mimi naweza kutembea na mpuzi kama wewe?
Nimewakuta kwenye mazingira gani? Romantic location, romantic environment. Mimi sio mjinga. Mimi sio stupid. Umenitelekeza kule. Win-win situation. Mambo kwa ushahidi. Sema alo. Sema alo. Alo ya kwanza, alo, nipungieni mkono, alo. Yote naenda kumwambia Zuberi.
Wewe usimwambie Zuberi wewe.
Alo.
Wewe usimwambie Zuberi wewe.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.